Miguu kuwaka moto imepungua.
Mm.
Kirungulia kimekwisha.
Kimekwisha kwa kweli, nashukuru, lakini bado naendelea kunywa dawa mpaka mwisho.
Kiasi cha kirungulia kilivyokuwa kilikuwaje?
Ilikuwa yani kama kuna nyongo fulani inatoka chungu,
Chungu.
alafu tumbo linajaa gesi. Saa zote kila kidogo tumbo limejaa.
Huu mzigo ulibaki ile
Kila hela iliyobaki.
Lakini sasa hivi kidogo naona tumbo linalegea, ile uchungu kucheua, yani unakuta mdomo mchungu sana, imeisha.
Naregea. Imeisha.
Eh.
Okay. Unayemuuguza au unaoishi naye kama mumeo, jicho lako kwake likoje?
Mm. Jicho
Jicho lako kwake likoje?
mimi naona maendeleo ni mazuri,
Unamaanisha nini?
yaani afya yake tofauti na mwanzoni. Kwanza mwanzoni alikuwa kila dakika anaenda anakojoa kila dakika,
Kivipi? Kila dakika.
eh. Lakini sasa hivi
Mnashinda wote nyumbani au anaenda zake kutafuta riziki akirudi au
wote tumestaafu, tuko nyumbani.
wote ni wastaafu?
Mm.
Wote ni wastaafu. Kwa hiyo muda mwingi mko nyumbani.
Yeah, tuko nyumbani, labda asubuhi tu tunatoka tunaenda mazoezi tunarudi,
Mazoezi kurudi. Mazoezi ya kutembea.
ya kutembea.
Okay. Haya, unasema yuko vizuri, tuendelee. Yuko vizuri kwa maana changamoto ya kwenda haja ndogo kila wakati hiyo huioni.
Sasa hivi imepungua.
Imepungua.
Na sukari mwanzoni ilikuwa 17, 18, sasa hivi imegota iko 7, akipima iko 7.
7.7, 7.8, 7.7,
Mm.
7.7 7.8
7.8. Nimesharudia kama mara nne hivi, lakini papo
mara nne. Na unapima kila baada ya siku ngapi?
siku za nyuma nilikuwa napima siku mbili, siku tatu naenda. Siku hizi kidogo nimepunguza hiyo presha ya kupima, napima wiki wiki wiki
Wiki. Okay. Kwa hiyo kila ukipima iko 7.7 au 8.
au nane, 7.8 au 7.7. Hata jana nimepima juzi nimepima 7.7 jana asubuhi
Jana.
Asubuhi.
baada ya kutoka mazoezini.
Okay. Nitatengeneza dawa nafikiri Jumapili
Ndio,
ambayo itatusaidia kurejesha zile protini zilizokufa kwenye kongosho
ndio,
na sukari iwe historia. Kwa hiyo kama utanitafuta Jumapili kwenye saa 10 10 kwenda mbele, nitakuwa nafikiri namaliza kuitengeneza.
sawa kabisa, ndio,
Kwa hiyo naweza tukaona nini cha kusaidia.
sawa kabisa,
Lakini nakuhitaji sasa, sijui ratiba yako ikoje, nitaka ni kuhoji sasa, ambayo itachukua takriban dakika 45.
ndio. Dakika 45.
Sasa nipangie wewe, kama sio leo, kesho, lakini nilikuwa nataka nikuulize hasa maswali kwa muda mrefu. Yaani tukienda muda mdogo utakuwa dakika 45. Kwa hiyo sijui ratiba yako ikoje na
Leo
au kesho au leo, tizama kati ya hizi siku mbili. Lakini vile vile nitaka nipate uhalisia wa grupu lako la damu, uhalisia wa kilo zako
Kesho ingefaa. Kesho si unajua tuna safari ya Msasani.
kesho.
Kesho na safari ya kwenda Posta Bay, kwanza kama utaturuhusu tuje mapema, kule tunatoka saa 8, kama
Sasa yeye atuambie saa ngapi, kwa sababu kule tunaambiwa saa 8.
Aha.
tukaja mapema.
Unaweza ukaja mapema. Sasa mapema yangu na mimi inaweza ikawa saa 3, saa 4 au ukitoka huko au
Haina shida.
Ah ah, Kule tunahitajika saa 8.
Ah, Kule kuna kikao. Ina maana saa 8 hiyo tukifika ndio kinaanza
Kwa hiyo sisi kama leo hivi tunaweza tukaja hapa tukimaliza kwenye saa 7
Akimaliza alafu ndo basi mi nafikiri hiyo inaweza ikawa nzuri zaidi.
ndio tunaenda kule.
Inaweza ikawa nzuri zaidi. Tuanze kupigiana simu kwenye saa 3 kama nimefika au saa 4, tukutane ndani ya masaa ili nianze. Hata nikutana na mtu utaambia tu bwana, mimi na appointment na huyu mtu kuanzia muda huo. Sasa wewe njoo tu na grupu lako la damu,
Sawa.
grupu la damu na unalifahamu ni grupu A.
Grupu langu nalifahamu. Ni A. A Alafu
Okay. Lakini kwenye changamoto hizi za maradhi uliwahi kupima kiwango cha damu yako kiko kiasi gani?
ndio. Nilipima muda mrefu.
Ulipima muda mrefu.
Nilipima muda mrefu.
Hujawahi kupima.
Kwa labda hiyo sasa nifanye kwa leo baada ya kutoka hapa.
Baada ya kutoka hapo unaweza ukapima kiwango chako cha damu. Na uzito wako ulikuwa unacheza vipi?
Uzito wangu ulikuwa unacheza 74, 75 mpaka 79. Unarudi hapo 74, 75 mpaka 72. Sasa hivi ulishuka muda fulani nilikuwa nakunywa hapo katikati ya sukari. Nilikuwa nimejaa manyama manyama nini, nikawa nafanya mazoezi, ile dawa nadhani na yenyewe ilinisaidia kupunguza uzito nini, nikarudi kwenye 70.
Kwenye 70.
Lakini toka nilipoanza hii dozi nimeona imeniongezea hamu ya kula. Yaani sasa hivi ulaji wangu ni tofauti na siku za nyuma. Yaani kila chakula kikiwa kingi namaliza, kikiwa kidogo namaliza. Na naisikia hamu ya kula. Sio ile niliyokuwa nakula mwanzo kwamba nilikuwa na force nile tu kwa sababu najua nakunywa madawa au nina shida. Sasa hivi kwa kweli nakula. Sasa nimepima juzi nimekuta zimeongezeka kilo 2. Kwa hiyo baada ya 70 72.
72.
Yes.
Okay. Huu ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Kwa kweli nimekaa nao muda mrefu. Ilikuwa 2012.
12.
12, 13.
12.
12.
Mwezi sikumbuki, lakini kwa sababu kadi ninayo nikitaka kujua Naweza
Unayo, ukija uje nayo. Kesho njoo nayo.
Lakini nadhani mwezi ni 12.
Okay.
2012.
Katika kuhangaika kutafuta suluhisho ya hii changamoto, umepita kwa wataalamu wangapi?
Ndio. Nakumbuka mtaalamu wa kwanza alikuwa Songea. Nitumia dawa yake lakini ilinishinda. Sababu ni dawa ambayo ilikuwa inanipa gesi sana. Mchanganyiko wa asali na miti shamba. Alafu alikuwa ananiwekea kwenye dumu la lita 5. Tumetumia hiyo kama miezi miwili. Kiukweli ilinishinda kwa sababu niliona hata maendeleo yangu sikuwa nayaona kwa sababu ndio nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nilitegemea labda baada ya kumaliza hata dumu moja kwamba naweza nikaona mabadiliko, lakini sikuona. Baada ya hapo Kinondoni hapa, barabara ya Kinondoni kabla hujafika Biafra pale, ukishapita kwa Manyanya kwa mbele kidogo, kigorofa hapo kulia, upande wa kulia kama unaenda hivi. Pale na penyewe nilihudhuria sana. Pale nilihisi kama kidogo nilipata relief kwa sababu kipindi hicho wakati naenda pale nilikuwa napata mara ganzi, mara kichefuchefu, ganzi, yani mara mkono, mara nyonga. Yani naweza nikaa nimekaa hivi naandika nikastukia mkono ukavuta ukagoma kabisa kunyooka. Yani hiyo ikanipa hofu kwa kweli. Lakini nilipoenda pale nikatumia zile dawa nadhani kama miezi mitatu, kuna mabadiliko, yani mambo ya ganzi yakawa yameisha. Na hofu nikawa yani nikawa kama kitu sasa nimezoea, yani ile hofu kwa sababu ilikuwa kama na counseling kama unavyonifanyia wewe hivi. Kwa hiyo ni ile hofu kubwa niliitoa kwa kweli, nikawa najiamini kwamba maisha bado yapo. Baada ya hapo nikatumia dawa moja hivi, sio muda mrefu sana, ndio hiyo nilikuwa nakwambia nikatumia tumia hapo katikati. Nafikiri nilitumia zaidi ya miezi miwili. Hii ambayo ilikuwa ina malengo hasa ni sukari, pressure na kuongeza CD4. Dawa mti mmoja tu ndio nilikuwa natumia Majani ya mstafeli. Saga kama juisi, Mungu nisaidie. Kwa kweli na akili na yenyewe imenisaidia sana kwa sababu hata haja kubwa yangu siku za nyuma nilikuwa naipata kwa shida. Lakini baada ya kutumia ule mti, yale majani, ile juisi ikawa imenirekebisha. Lakini pia nilihisi kwamba nilikuwa na tezi dume. Kwa sababu nilikuwa napita pita sana mtandao na nasikiza vipindi vya redio ni dalili za tezi dume nini. Ilifika mahala hata nikienda kutafuta ile haja ndogo, yani mkojo unashindwa kuruka kabisa, unaangukia kwenye mapaja. Vinginevyo nikae kwenye kama kwenye mstari kwenye choo changu nikae hapo najisaidia vizuri. Lakini baada ya kutumia ule mti, yale majani ya juisi yalinisaidia sana, na nadhani ndio yamenirudisha, yani sasa hivi nimekuwa kijana kwa kweli. Nimekuwa kijana, hata hofu hofu tena zingine za mahusiano zikawa zimekata. Baada ya hapo ndo nikakuona wewe cheza cheza kwenye simu.
Kwenye simu. Basi mimi naomba nikuhoji tena kesho, lakini nitakupima tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Pima tena, kesho ndio mahojiano yangu ya mwisho mimi na wewe.
Sawa sawa.
Kesho nitakuhoji, alafu tutapima, alafu nitasema neno la mwisho.
Sawa sawa.
Haya.